بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Mara mwisho katika mlango wa salah tulishilia kusoma thumma yad'u kaffa yadihi al-yumna, kisha aweke kiganja cha mkono wake wa kuumeni au mkono wa kulia, ala dhahri kaffi yadihi al-yusra, juu ya mgongo wa kiganja cha mkono wake wa kushoto, fawqa sadrihi, juu ya kifua chake. Masala ya nne, thumma yastaftihu, kisha atafungua swala. Atafungua sala kwa dua inayoitwa duaul istiftahi, dua ya ufunguzi wa sala inaitwa duau al-istiftahi, dua ya ufunguzi wa sala. Fayaqul, atasema katika huo ufunguzi wake wa kuifungua sala, kwa hiyo dua ambayo ni dua ya ufunguzi wa sala, atasema haya maneno: Allahumma, ewe Allah, Allahumma, ewe Allah, ba'id baini, tenganisha baina yangu, wa baina khataayaya, na baina ya makosa yangu. Mimi nina makosa, nimetenda makosa, na kuomba unisamehe, uniweke mbali, univue kutokamana na makosa hayo, nivue, unisogezee mbali hayo makosa, yasihusike tena na mimi. Kama ba'adta, kama ulivyotenganisha, baina al-mashriqi wal-maghribi, baina ya mashariki na magharibi. Unasema ulama, mtu akitaka kuonesha baina ya fulani na fulani kuna tofauti, alafu hiyo tofauti iwe kubwa, hutaja katika ukubwa wa tofauti hiyo umbali wa mashariki na magharibi. Au wengine kinyume chake wanasema ma baina as-samai wal ardh, baina ya mbingu na ardhi, yani mbali mbali kabisa, hakuna umbali utakaozidi umbali huo. Huo ndio umbali wa mwisho. Na ndio maana akautaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi, tenganisha baina yangu na baina ya makosa yangu kama ulivyotenganisha baina ya mashariki na magharibi. Kadhalika wakataja kwamba pia ina maana niweke mbali mimi na kuyafanya makosa, niweke mbali na makosa, yani nisiyafanye wala nisiyakurubie, kama ulivyoweka mbali baina mashariki na magharibi. Allahumma, ewe Allah, naqini min khataayaya, nitakase mimi, nitakase kutokana na makosa yangu, mtakase. Kutakasa ni kufua, kutakasa ikatakata. Nguo hii imetakata, imetakaswa ikatakata, imetakatika hii, safi kabisa. Naqini min khataayaya, nitakase mimi, nitakate, min khataayaya, kutokana na makosa yangu, madhambi yangu niliyoyafanya yafute, yafue. Kama yunaqqa thawbu al-abyad, kama inavyotakaswa nguo nyeupe ikatakata, min ad-danas, kutokamana na uchafu na madoa. Danas, uchafu na madoa. Allahumma, ewe Allah, ighsilni min khataayaya, nioshe mimi kutokana na makosa yangu, bilmai. Na kwenye riwaya nyingine ya Imam Bukhari, na kwenye riwaya iliyokuja ya Imam Bukhari, Allahumma ighsil khataayaya badala ighsilni, nioshe mimi. Kwenye riwaya moja ya Bukhari, Allahumma ighsil khataayaya, ewe Allah yakoshe makosa yangu, bilmai, kwa maji, wathalji, na theluji, walbaradi, na maji ya baridi au maji ya umande kama wanavyosema baadhi yao. Na wanataja ulama kwa nini ametaja vitu vitatu vya kuoshea. Wanasema ili ipatikane ile hali ya utakasifu, kwamba nguo imetakata sana, imepita nguo hiyo kwenye maji ya aina tatu: maji ya kawaida, maji ambayo ni mchiruziko wa theluji, kadhalika na maji ya baridi. Hakutobaki na uchafu katika mazingira hayo. Kwa hiyo hii ni dua ya ufunguzi wa swala, na bila shaka yote haya ni katika mambo ya kheri, kwamba waanza kuingia ibadani huku unamuomba Allah msamaha, kisha unaanza kuingia katika ibada yako adhimu, mafungamano yaliyopo baina yako na Allah katika swala. Au yakul, au aseme, maana yake hapa una khiari, useme ya kwanza au useme ya pili, una khiari kama tutakavyoona. Aseme nini? Aseme subhanakallahumma, utakasifu ni wako ewe Allah. Utakasifu wa nini? Utakasifu wa kutakasika wewe Allah kutokamana na kila sifa yenye aibu, kutokamana na kila sifa yenye dosari. Wewe umetakasika na sifa hiyo, huhusiani nayo, ndio maana yake. Kwa hiyo kama wako watu katika viumbe wako uliowaumba wanakwambia kwamba wewe umezaa, sisi tukutakasa, umetakasika na sifa hiyo, wewe huzai. Kama wako watu katika wale waliowaumba wanasema wewe umezaliwa, sisi tukutakasa, umetakasika na sifa hiyo, wewe huzaliwi. Kama wako watu katika wale waliowaumba wanasema kwamba wewe huna mikono wala huoni wala husikii, sisi tukutakasa na sifa hiyo ya aibu na dosari. Wewe unaona, wewe unasikia, wewe una mikono miwili ambayo umeitaja mwenyewe kwenye Qur'ani yako, ukasema bali yadahu mabsutatan, bali mikono yake miwili Allah ameikunjua, inatoa namna anavyotaka. Kama wako watu wanasema wewe huna mikono, sisi tusema una mikono miwili. Ni ile uliyoitaja kwenye Qur'ani ukasema kumwambia Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kipi kimekuzuilia wewe Iblis usimsujudie yule niliyemuumba kwa mikono yangu miwili? Kwa sisi tunakutakasa na hayo. Kama wako wanaosema mikono yako miwili yafanana na mikono ya wanadamu au na mikono ya viumbe wako, sisi tunakutakasa katika hilo. Tunasema mikono yako Allah haifanani na chochote katika ulivyoviumba. Kwa hiyo subhanaka Allahumma, utakasifu ni wako wewe Allah, wa kutakasika na sifa zenye aibu kwako, sifa zenye mapungufu kwako, huhusiani nazo hizo. Wa bihamdika, na himdi ni zako, yani himdi zote, shukrani, kuhimidiwa, wewe ndio wa kuhimidiwa. Wewe unahimidiwa kwa hii Qur'an, tunakuhimidi na tunakushukuru Mola wetu. Himdi ni zako kwa mvua unazozileta zikatoa zikaotesha mimea tukapata vyakula kwa mvua hii, kwa kushukuru na tunakuhimidi na tunakusifu kwa kile yaliyokuwa ya sawa kwako. Kwa hiyo himdi zote ni zako wewe. Una himdi duniani unahimidiwa na utahimidiwa akhira. Himdi zote ni zako wewe. Himdi kwa kutupa pumzi tunapumua, himdi kwa kuturuzuku al-afia wasiha wasalama, himdi kwa kila kitu. Lakal hamdu fil ula wal akhirah. Ndio maana wa bihamdika, na himdi zote ni zako wewe, na himdi ni zako. Wa tabaraka ismuka, na limetukuka jina lako. Jina lako, majina yako yote yana baraka, majina yako yote yana baraka. Limetukuka jina lako kwa maana majina yako yote yana baraka. Sisi tunaomba kupitia majina yako, tunaomba kupitia majina yako. Walillahi alasmaul husna, na Allah ana majina yaliyokuwa mazuri sana. Fad'uhu biha, basi muombeni Allah kupitia majina hayo. Tunamuomba kupitia jina lake Rahman, tunamuomba rahma, tunasema ya Rahman, ya Rahman irhamna, ewe Rahman turehemu, Ya Rahim irhamna, ewe Rahim turehemu. Tunasema ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, na mfano wa masala kama hayo. Ya Allah, ya Allah, tunamuomba Allah. Ya Shafi, ewe mponyeshaji, ya Shafi ishfina, tuponyeshe. Kwa hiyo tabaraka ismuka, na yametukuka majina yako au limetukuka jina lako, majina yako yana baraka ewe Allah. Wa ta'ala jadduka, na umetukuka ufalme wako, ufalme wako umetukuka, uko juu. Wala ilaha ghairuka, na wala hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wewe peke yako ndio unayepaswa kuabudiwa kwa haki. Kama wako wengine wanaabudiwa, basi hawaabudiwi kwa haki, hao wanaabudiwa kwa batil. Anayeabudiwa kwa haki ni wewe tu, Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Kwa ni maneno mazuri unaanza nayo katika kuiendea sala yako, kumtakasa Mola wako, unamshukuru na kumsifia Mola wako subhanahu wa ta'ala, kisha unamtakasa tena kwamba wewe unaabudiwa kwa haki, asiyekuwa wewe anaabudiwa kwa batil. Hiyo ni dua ya ufunguzi wa sala katika dua nyingi ambazo zimekuja. Tayib, dua ya ufunguzi wa sala yasoma wapi? Ni wapi mahala pake? Ma mahallu du'a al-istiftahi, ni mahala gani pa kusomwa dua ya ufunguzi wa swala? Bila shaka tunafahamu kwamba mahala pake hii dua ya ufunguzi wa swala ni baina ya takbira ya kuhirimia swala na kusoma suratul Fatiha, hapo katikati, baina ya takbira ya kuhirimia swala Allahu akbar na kabla ya kusoma suratu al-Fatiha, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ambayo imetajwa na wanazuoni wa hadithi al-Imam al-Bukhari na Muslim. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaskutu baina at-takbir wa baina al-qira'ah iskatatan, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akinyamaza kimya baina ya takbira na kusoma, yani Qur'an suratul Fatiha, ananyamaza kinyamazo fulani. Na kwenye riwaya hunaihatan, ananyamaza kidogo, au hunayatan, ananyamaza pale. Fakultu, nikasema mimi Abu Huraira, bi abi wa ummi, nimtoe fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili yako ya Rasulullah. Iskatuka baina at-takbiri wal qiraa ma taqul, kule kunyamaza kwako baina ya takbiratul ihram na kabla ya kusoma al-Fatiha unanyamaza pale, wasema nini? Na kwenye riwaya araaita sukutaka ma baina at-takbiri wal qiraa ma taqul, hebu niambie kule kunyamaza kwako kimya baina ya takbira na kusoma Qur'an unasema nini pale? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu Abu Huraira, aqulu, ninasema mimi, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal-maghrib, Allahumma naqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil-ma'i wath-thalji wal-barad. Kwa hiyo mahala pake ni hapo kwa mujibu wa hii hadithi. Swala jingine ni nini hukumu ya hii dua? Ni ipi hukumu ya dua ul-istiftahi? Ni ipi hukumu ya dua ya ufunguzi wa sala? Ni wajibu? Ni mubah? Ni sunna? Ni haram? Ni makruh? Ni kadha? Ni ipi hukumu ya dua ul-istiftahi, dua ya ufunguzi wa sala? Katika hili wametofautiana wanawazuoni, ulama wametofautiana juu ya hukumu ya hii dua ul-istiftah. Jumhuri ya wanawazuoni, jumhur yani jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni, jumhurul ulama, wao wamekwenda kimadhehebu kwamba dua ul-istiftahi Mustahabun, ni sunna, ni jambo lenye kupendekezwa, mtu anatakiwa asome, si wajib, lakini ni jambo la pendekezwa mtu asome. Wastadallu, na wakajenga hoja hawa jumhurul ulama kwa hadithi zinazojulisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amelifanya hili. Hoja yao ni hiyo kwamba Mtume alikuwa akifanya, yani akisoma dua ya ufunguzi wa swala. Kadhalika katika hoja zao wakasema pia haikupokelewa dua ya ufunguzi wa swala katika ile hadithi ya yule sahaba aliyekosea swala. Tulizungumza jana au juzi kwamba ile hadithi ya yule sahaba aliyekosea swala Mtume akamfunza. Nikumbuka ile hadithi kwamba alikuja akaswali bwana mmoja, Mtume yuko msikitini sallallahu alaihi wasallam, kisha akaja akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia rudi ukaswali, kwani hujaswali. Akaswali tena, akarudi, akamwambia rudi ukaswali, kwani hujaswali. Mara ya pili akarudi, mara ya tatu akamwambia ya Rasulullah, baada ya mara hii ya tatu sijui zaidi ya nilivyoswali, kama kuna makosa fa'allimni, nifundishe. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akamfundisha kiendea sala elekea qibla, thumma kabbir, kisha piga takbira, kisha soma unachokiweza katika Qur'an. Kwenye riwaya nyingine soma Ummul Qur'an, yani suratul Fatiha, kisha utakayoweza katika sura nyingine za Qur'an. Kwa hiyo hadithi hii na mafunzo yaliyokuja yote, baadhi ya ulama wakasema yale aliyoyataja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika kumfunza yule sahaba aliyekosea, yale yote ni mambo ya ni nguzo katika nguzo za sala. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo hoja ya jumhuri katika yale aliyomfunza, hakumfunza dua ya ufunguzi wa swala. Kwa hiyo hii si nguzo wala si wajibu. Ndio maana wakasema ni jambo lenye kupendekezwa mtu asome dua ya ufunguzi wa swala. Ingekuwa ni wajibu basi asingeacha kumfunza yule sahaba aliyekosea ile swala. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili au madhehebu ya pili ni madhehebu ya Imam Malik. Akasema kwamba jambo hilo alifai, si sharia, ila adami mashru'iyyati, kwamba si jambo ambalo kama lipo katika sheria mtu analazimishwa nalo au anapendekezwa nalo. Hii ni kauli ya pili Imam Malik. Amesema mwanazuoni Ibn Hubaira Abu al-Muzaffar al-Hanbali, katika wanazuoni wakubwa, ambaye pia aliwahi kuwa ni waziri wa daula fulani katika daula za Kiislamu. Ibn Hubaira katika wanazuoni anasema Ibn Hubaira rahimahullah, ajma'u, wamekubaliana wanawazuoni ala anna du'a al-istiftah masnunun, kwamba dua ya ufunguzi wa sala ni sunna, sio wajib, sio faradh, sio nguzo. Wamekubaliana ala anna du'a al-istiftah, juu ya kuwa dua ya ufunguzi wa sala masnunun, ni sunna, illa Malikan, isipokuwa Imam Malik, yeye kaikataa kabisa. Wa dhahaba Ahmadu, na ameenda kimadhehebu al-Imam Ahmad katika moja ya riwaya zake, wa Ibn Battah, na mwanawazuoni Ibn Battah al-Akbari ambaye ni Ubaidullah ibn Muhammadi ibn Muhammadi ibn Hamdan, Ibn Battah maarufu Ibn Battah al-Akbari, wengine wanasema al-Ukbari au al-Akburi, wengine wanamuita hivyo, lakini sawa sawa ni al-Akbari. Hawa wawili, Ahmad katika riwaya, Imam Ahmad bin Hanbal katika riwaya, na Ibn Battah al-Akbari al-Hanbali, wao wakawajibisha kwamba ni wajib, dua al-istiftahi ni wajib. Na hili ndilo ambalo kwamba limedhihirika kutoka katika maneno ya mwanawazuoni Ishaqa ibn Rahawayhi.
Na hili nalo limedhihirika kutoka kwa mwanazuoni Ishaqa ibn Rahawayhi. Amesemaje Ishaqa ibn Rahawayhi? Anasema in tarakahu amdan, kama mtu ataiacha hii dua ya ufunguzi wa swala kwa makusudi, fahuwa musii'un, huyo mtu ni mkosaji. Wala yatabayanu li ijabu al-i'adati alayhi, japokuwa hainibainiki mimi kwamba ni wajibu yeye kuirudia, lakini akiacha kwa makusudi huyo mtu ni mkosaji. Kwa hiyo dhahiri haya maneno kwamba na yeye pia anawajibisha. Nani? Ishaq ibn Rahawayhi, katika wanazuoni wa tangu. Na hawa ambao wamewajibisha wametumia dalili nyingi. Miongoni mwa dalili wanasema imekuja riwaya katika hadithi ya yule bwana aliyekosea sala. Yani baadhi ya ulama wamesema kwenye hadithi ya yule sahaba aliyekosea sala hakuna funzo la yeye kusoma dua ulistiftah. Zimekuja riwaya tofauti. Hawa wanasema ni wajibu, wanasema imekuja riwaya ya huyo huyo bwana aliyekosea katika sala kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha. Amesemaje kwenye riwaya hiyo? La tatimmu salatu, alimwambia yule bwana aliyekosea sala, la tatimmu salatu li ahadi minan nas, haitoweza kutimia swala ya yeyote katika watu, hata yukabbira, mpaka alete takbira. Takbira gani hiyo? Takbiratul ihram. Wa yahmad Allah, kisha amhimidi Allah jalla wa azz, wa yuthni alayhi, na amsifie. Hapo wakajenga hoja, amhimidi Allah, amsifie. Nini hii? Si ndio dua istiftahi hii? Sababu kwenye dua istiftahi tunamhimidi na tunamsifia. Mfano tunasema subhanaka allahumma wa bihamdika, tumemhimidi, wa tabaraka ismuka, tunamsifia, wa ta'ala jadduka, tumemsifia, wa la ilaha ghairuka, tumemsifia. Kwa hiyo akasema imekuja riwaya huyo huyo aliyokosea sala, Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia la tatimmu salatu li ahadin minan nas, haitoweza kutimia swala ya yeyote katika watu hata yukabbira, mpaka alete takbira, wa yahmad Allah, na amhimidi Allah, wa yuthni alayhi, na amsifie, wa yaqra bima tayassara min alquran, kisha asome Qur'ani anayoweza. Kwa hiyo akasema ni wajibu. Nyinyi ndio mmesema kwamba yaliyokuja kwenye hadithi ya aliyokosea swala ni wajibu, basi na hili nalo ni wajibu. Tumeelewana vizuri hapo? Hoja hizo. Wale waliosema sio wajibu, sio wajibu, na wao pia wana hoja zao. Katika hoja zao wanasema anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lam yuhaddid sighatan muayyanatan, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuainisha katika zile dua za ufunguzi wa swala dua maalum. Hii ni hoja yao ya kwanza ambayo watakuwa amewalazimisha watu kwamba lazima muisome hii. Na lau ingelikuwa ni wajibu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama angeliainisha dua maalum, sababu dua za ufunguzi wa swala si moja peke yake. Sani si peke yake kusema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya mpaka mwisho, au kusema subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka mpaka mwisho, au kusema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, au kusema wajjahtu wajhiya. Haikuja moja peke yake, zimekuja tofauti hizi ambazo kama tumezitaja hapa na nyinginezo. Kwa hiyo ingelikuwa ni wajib, basi bila shaka ingelikuwa kama vile suratul Fatiha, lazima usome Fatiha. Tunafahamiana vizuri. Lakini waweza kusoma hii, waweza kusoma hii, waweza kusoma hii, na hakuna ambayo ameiainisha kwamba hii isomwe. Hii ni dalili kwamba dua ya ufunguzi wa swala si wajibu. Na katika yale ambayo kwamba huonesha kwamba si wajibu, wanasema na kujenga hoja kwamba baadhi ya masahaba walisoma dua wao wenyewe ambazo hawakufunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ingelikuwa ni wajibu, Sahaba asingesoma dua yake mwenyewe katika ufunguzi wake wa sala, bali angeishilia na ile ile tu aliyoifunza nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfano, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amemsikia sahaba akifungua dua ya sala kwa kusema maneno haya: Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mtume anasali alayhi salatu wassalam, anamsikia sahaba anadhihirisha hii dua ya ufunguzi wa sala, Allahu akbar kabira, baada ya kupiga takbiratul ihram, yani Allahu akbar takbiratul ihram, kisha Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza sala akauliza, manil qailu kalimata kadha wa kadha, nani aliyesema maneno haya na haya? Mtume akarudia yale maneno, nani aliyesema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila? Nani amesema haya maneno? Mmoja katika masahaba ambaye amesema haya maneno akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi hapa ya Rasulullah. Mtume akamwambia, ajibtu laha, nimeshangaa haya maneno haya. Futihat laha abwabu samaa, maneno yako hayo yamefunguliwa milango ya mbingu, yamepandishwa juu. Nimeshangaa maneno yako yamefunguliwa milango ya mbingu. Hadithi ametaja al-Imam Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Umar, ni hadithi sahihi. Kwa hiyo katika hoja zao, ingelikuwa ni wajibu, sahaba angebaki na ule ule wajibu waliofunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, mpaka sahaba akasoma mwenyewe dua ambayo kwamba hakufunzwa na Rasuli alayhi salatu wasalam. Hii ni wazi kwamba si wajibu dua ulistiftah. Tumeelewana vizuri hapo? Na mfano wa hilo hadithi aliyotaja pia al-Imam Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anna rajulan, kwamba bwana mmoja alikuja akaingia katika safu, waqad hafazahu an-nafas, huku akiwa na hema, pumzi zile zimemghilibu, ana hema. Alipoingia katika safu akasema alhamdulillahi hamdan kathira, tofauti na ile ya kwanza. Ile ya kwanza ni Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah bukratan wa asila. Hii ya pili akasema alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, maneno hayo peke yake, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, dua ya ufunguzi wa swala. Nani amefanya hayo? Sahaba. Falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatahu, alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam sala yake, qala, akauliza, ayyukum almutakallim bilkalimat, ni nani katika nyinyi aliyesema hayo maneno? Fa aramma alqaum, watu wakanyamaza kimya, hakuna aliyesema kitu. Akarudia tena kuuliza, nani katika nyinyi ameyasema hayo maneno? Masahaba kimya, kwamba ataambiwaje huyu, si atalaaniwa huyu ukadha, kila mmoja anaogopa, mpaka akawatoa wasiwasi. Fa innahu lam yakul ba'sa, hakuna kibaya alichokisema. Sasa pale akawa na uwezo yule bwana kujitaja yeye mwenyewe, akajitaja kwamba ni mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, laqad raaitu 12 malaka, nimewaona malaika 12, nimewaona malaika 12, yabtadirunaha ayyuhum yarfa'uha, wanayawahi hayo maneno, wanayawahi kuyadaka, nani ayawahishe kuyapeleka juu, nani ayawahishe kuyapeleka juu. Kila mmoja anataka awe ni yeye. Hivi ni dalili kwamba dua ulistiftah sio wajibu. Sahaba huyu ameyasema maneno ambayo sio aliyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunabaki kwamba tunasema ni sunna au sio sunna? Ni sunna. Kwa nini? Mtume alayhi salatu wasalam alipoyasikia haya hakuwakemea wala kuwakataza. Kuyaridhia kwake ni hii ni sunnatun taqririya, ni sunnatun taqririya, yani ni sunna ya Mtume kulipitisha hilo. Wa ila Mtume halinyamazii jambo la batili wala halipi nafasi.
Kadhalika hoja yao nyingine iliyopelekea kusema kwamba si wajibu, hadithi ya Abu Huraira hii ambayo tumeitaja hapa mwanzo. Ewe Mtume wa Allah, kinyamazo chako hiki ambacho unanyamaza baina ya takbira na kusoma, wasema kitu gani? Hoja hapa wanasema hadithi hii ni dalili kwamba ingelikuwa ni wajibu basi Mtume angelikuwa ameshawafunza masahaba, lakini mpaka Abu Huraira anamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, Abu Huraira ambaye anajua kuswali, ina maana kwamba hili halikuwa ni wajibu, ndio maana Mtume hakuwafundisha alayhi salatu wassalam. Tumeelewana hapo? Tayeb. Masala ya mwisho, je, yaruhusiwa mtu kuzikusanya hizi dua mbili kwa pamoja au tatu kwa pamoja kwa kuwa zimekuja nyingi? Wajjahtu wajhiya ni dua ya ufunguzi wa sala, Allahumma ba'id baini dua ya ufunguzi wa sala, na haya mawili tuliyoyaona kutoka kwa masahaba, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, au alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Yaruhusiwa kuzikusanya mbili au tatu au nne au tano kwa pamoja? Ulama wanasema alwarid annahu la yaqulu akthara min sigha, ambalo limepokelewa hatakikani mtu kuzidisha zaidi ya sigha moja tu katika sigha zilizokuja katika dua za ufunguzi wa swala. Na kama atazikusanya mbili au tatu, jaza, swala yake itafaa, lakini amekhalif sunna, lakini amekhalif sunna. Haya ndio ambayo kwamba wanayataja ahlul ilmi katika masala ya dua au al-ad'iya al-istiftahiyya, dua hizi za ufunguzi wa swala. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.